Agizo hilo limetolewa na mkuu wa mkoa wa Shinyanga Annamringi Macha wakati akizindua zoezi la uandikishaji wa daftari la wapiga kura ambalo linatarajiwa kuanza Oktoba 11 hadi 20 mwaka huu. Renatus Ndiemukama na Saidi Bwanga ni baadhi ya wakazi wa mkoa wa Shinyanga, wametaja sifa za viongozi wanaotakiwa.
Asiwe mtoa rushwa na mpenda rushwa, lakini awe ni kiongozi ambaye ana uwezo wa kutatua matatizo ambayo yatakuwa yanatoka kwa wananchi na kuweza kuyashughulikia na kuyapatia ufumbuzi.
Swala la viongozi kufikiria kwamba kazi tunazochagua serikali za mitaa ni ajira, huo ni upotofu na utovu na kutokuelewa nini unatakiwa kufanya, kwa sababu hata katika fomu zetu, kwa mfano sisi watu wa Chama cha Mapinduzi, inakwambia kiongozi yoyote lazima uwe na kazi inayokupatia kipato halali cha kuweza kujipatia. Ile ni kazi ya wito na ni kazi ya kujitolea kuwatumikia wananchi.
Kwa upande wake, Chazi Kafutila, msimamizi msaidizi wa uchaguzi manispaa ya Shinyanga, ametaja hatua walizozichukua, huku Annamringi Macha akitoa msimamo wa serikali.
Ni kuandikisha wapiga kura 120,345. Halmashauri ya manispaa ya Shinyanga imejipanga kutoa elimu ya wapiga kura na uhamasishaji wa kina.
Asije akakuta ni mtu mmoja pale kwenye kijiji amekuwa ni mtaalamu wa kugawagawa pombe, ni mtaalamu wa kulewalewa, kila dakika anaburuza, anachekesha watu. Kwa nini unamchagua huyu bwana? Huyu hapa kwenye mtaa anatuchekesha sana. Sasa atakuja kuwachekesha hata kwenye maendeleo. Sisi hapa Shinyanga kuna raia wa nchi jirani wamekuja huku kwa shughuli zao zingine, hawatoshiriki katika kupiga kura, hawatatuchagulia viongozi wetu.
Kutoka mkoani Shinyanga, Salvatore Ntandu, na hii ni Clouds TV.